Leo ni maadhimisho ya siku ya wajane duniani na VOA Mitaani hii leo iko katika mitaa ya Kawe hapa jijini Dar es Salaam kuzungumza na baadhi ya wanawake ambao ni wajane na kujua ni yapi ama changamoto zipi ambazo wanakutana nazo katika maisha yao.
Kwa kweli sisi wajane tunakumbana na changamoto nyingi sana. Yaani tunavyofiwa na wanaume zetu, tunaachiwa watoto. Tukiachiwa watoto, familia ya ndugu ya yule marehemu wanatukataa. Wanasema atakaa yeye mwenyewe, mama yake atalea watoto wake. Na tunapana shida kuwalea, kuwasomesha. Yaani watoto wanajiingiza kwenye changamoto, wengine wanaingia kwenye madawa ya kulevya, wengine wanajiunga na panyarodi, yaani wengine wanavuta bangi. Yaani tunaumia sana wazazi tulivyofiwa na waume zetu.
Kwa hiyo tukatengwa na ukoo wa mume, hasa mawifi zangu ndio waliofanya fujo mpaka wameteka na ile nyumba, na sijakanyaga huko. Mimi niko nyumbani kwangu tu, mradi kulikuwa na kibanda kingine da, basi ndiko tunakokaa. Kwa hiyo maisha ya wajane ni ya matatizo. Tumeenda mahakamani, tumeletewa mtu kwenye mirathi. Huyu alikuwa na mke mwenzie, kwani kamwacha? Yaani nilikuwa na mke mwenzangu kumbe sijui. Kwani kamwacha, simweke kwenye mali. Wakaleta fujo, Mungu akasaidia, tumekuja kushinda. Tumeenda mpaka mahakama kuu lakini wakashindwa. Sasa kule kushindwa kumeleta sasa chuki. Hawataki kuona watoto wao, achana na mimi sio wa kwao, lakini watoto wao hawawapendi.
Baada tu ya mazishi, vurugu zilianza kwenye familia ya mume wangu. Walinifanyia vurugu, walinifukuza na watoto. Hata kikao cha kile cha kuhusu familia kwa ajili ya mirathi, walinifukuza wakasema mimi sio mke wa marehemu na wanitambue. Kitu ambacho sio kweli. Walivyonifukuza ilibidi nirudi, kwa maana ya hata mji, hata pa kuishi mimi sina. Naishi alipoajiriwa mume wangu mpaka sasa hivi. Baada ya hapo nilipata mswada wa kisheria, niliweza kufungua kesi ya mirathi mahakamani kupitia watoto, kwa sababu watoto wangu ni wadogo, walikuwa hawajatimiza miaka 18, walikuwa chini sana. Kwa hiyo ikabidi nipate mswada wa kisheria, nikafungua kesi ya mirathi mahakamani. Walivyosikia tu hivyo, walikuja kufanya pingamizi ya kesi mahakamani. Kesi ile imeendeshwa, mimi mume wangu amefariki 2020 mwezi wa 11 tarehe 6 alifariki. Fikiria mpaka leo hii mimi bado tunasumbuana mahakamani.
Wengi wanakandamizwa, kesi haziishi kwa wakati, lakini pia wajane wengi wanakandamizwa na familia za kiumeni. Unakuta kwamba unapofikia hatua za kwamba mume amefariki, tunataka kusimama mama na watoto, familia zinakuwa zinaingilia kati. Kwa hiyo hicho kimesababisha wajane wengi kujiona ni wapweke na kukaa kila mtu kujitenga peke yake.
Tukiwa kwa pamoja ni rahisi kwenda kuomba misaada ya kisheria, ambapo sawa kuna taasisi ambazo zinatoa misaada ya kisheria bure, lakini pia tuna mahakama ambayo pia imefunguliwa ya Temeke ambayo pia inatoa misaada ya, amini inatoa huduma za kisheria kwa kesi za mirathi na za kifamilia. Lakini pia tuna mahakama kama mahakama nayo imetoa namba ya simu, kwa sababu mara nyingi hizi kesi za mirathi unakuta zinachukua muda mrefu sana, mpaka miaka 20, wengine miaka 30, unakuta mpaka mjane anafariki hajapata haki yake.
Umewasikia wanawake hao wajane ambao hii leo dunia inaadhimisha siku maalum ya wajane. Umesikia ni changamoto gani ambazo wanakutana nazo katika maisha yao ya kila siku. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.